Baraza la Kitamaduni na Maendeleo katika jamii ya Abagusii ACDC wamejitokeza na kukemea usherati kati ya wanandoa. Wazee hao wameghadhabishwa na visa vinavyoripotiwa mara kwa mara kuhusiana na ndoa kuvunjika, wakidai kuwa visa hivyo ni vya aibu kama hivyo havikuripotiwa enzi zao. Catherine Wewa na taarifa zaidi.
Mada hiyo ya kusuluhisha kuvunjika kwa ndoa katika jamii ya Wakisii iliyowasilishwa mbele ya baraza hiyo ya utamaduni na maendeleo na kasisi wa kanisa la Sabato Bwana Joel Okindo iliogopewa kudunisha maadili na utamaduni wa jamii hiyo ya Wakisii. Kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa na baraza hilo na jamii kwa jumla, ndoa kati ya wanafamilia ni hatia na inafaa kulaaniwa kwa hali na mali. Kasisi Joel Okindo wa Kanisa Takatifu la Sabato katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, jambo hilo la ajabu lilifanywa na watu ambao waliishi mbali na familia zao, hasa wale ambao wanasomea nchi za ng'ambo.
Nimekumbana na shida nyingi ambazo zinaletwa kwangu kupitia hasa zaidi vijana na wazazi. Na mojawapo ya shida hizi ni ndoa kati ya watu wa jamaa moja. Na tatizo hili zaidi limekumba jamii ya Wakisii kwa sababu katika jamii hii kuna maeneo fulani fulani na jamii ambazo hazikuruhusiwa kuoana, ambazo ni za karibu. Na sasa vijana wengi siku hizi hawana habari hiyo, na wengi wao hata wanasomea kule nje, wengine wako nje ya bara la Afrika, hawana habari, wanakutana pale masomoni, wanapendana, wakirudi nyumbani na nia ya kuwaheshimu wazazi na kuwaelezea nia yao na kusudi la kutaka kuoana, wanakumbwa na habari hii kwamba ninyi ni ndugu kutoka jamaa moja na hamwezi mkaoana. Na hili jambo linawatatiza sana vijana wetu. Wamependana, wameamua kuoana, na sasa wanaelezewa kwamba ni jamii moja na hawakuwa na habari hiyo tangu utotoni.
Akitaja ndoa za wanafamilia kama changamoto zinazokumba ndoa, Okindo amesisitiza wanarika wameghairi mawaidha ya wazazi na wakubwa wao.
Hatimaye wengine wanaamua kwamba watatii wazazi na wavunje mpango huo, lakini wengine wanakaidi wazazi.
Aidha, Kasisi Okindo amewalaumu wazazi kwa kutowapa wanao mawaidha kuhusiana na ndoa, ndiposa ndoa nyingi zinavunjika zingali changa. Ametoa wito kwa wazee wa kanisa na wataalam kuwapa ushauri nasaha wanarika wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Wazee hao wamesema wataandaa kamati maalum ili kukusanya maoni mbalimbali yatakayosuluhisha migogoro ya ndoa.
Kwa hivyo leo tumekuwa na kikao na nikaleta ajenda hii hapa, na wazee ambao wameniwakilisha hapa, baadhi yao na wengine ambao hako hapa sasa, wamelikubalia kuwa hoja inayostahili kuzungumziwa kwa undani zaidi, ili hatimaye vizazi vilivyo sasa vya vijana na hata baadaye waweze kupewa mwelekeo ulio bora, isije baadaye ikaharibu mahusiano na kuleta madhara mengi katika jamii. Na tumeshaunda tayari kamati shirikishi ambayo itaongoza mjadala huu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tumetoa mapendekezo ambayo watashughulikia katika uchambuzi ambao watafanya ama utafiti ambao utafanyika. Tuna matumaini makubwa kwamba mwongozo utakaotokana na mazungumzo haya na uchunguzi huu ama utafiti utasaidia sana kupatia kabila la Wakisii mwelekeo, na hasa zaidi vijana, sio kwa kisasi hiki tu, lakini vizazi vingi vijavyo.
Naam, onyo hilo kutoka kwa